Yes, Tanzania mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, tuweze kupiga story mbili tatu. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunazungumzia masuala ya kibiashara. Lakini leo tuko kwenye mpira. Unajua kabisa hata mpira ni biashara, tena ni biashara kubwa sana. Lakini leo nitaungana moja kwa moja na mmoja kati ya wadau wa soka ambaye amekuwa akifuatilia mpira kwa kipindi kirefu sana. So hivi punde tutampigia tuweze kujua mtazamo wake kufuatia ile game ya jana, yeye umekaa vipi. So hivi punde tutampigia. Kaa hapo hapo. Kama huja subscribe account yetu ya YouTube na kuomba ufanye hivyo. Yes, hello.
Halo, halo bwana Thejinnaz.
Mambo vipi, mambo vipi?
Ah, mambo safi sana. Mambo yanasemaje ndugu yangu?
Aisee, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Aisee, tumekupigia Bwana Asumani Chuji Mbuzi. Ili yes, tunatambua kabisa wewe ni mmoja kati ya wafuatiliaji wakubwa sana wa mpira.
Niambie ndugu yangu.
Ndio, tulitaka kusikia wewe una mtazamo gani kuhusiana na game ya jana.
Ndio. Sawa sawa. Nashukuru sana bwana Thejinnaz platform, nashukuru sana kwa nafasi niliyoipata kwenye platform kubwa kama hii na mimi kupata kutoa mawazo yangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Game ya jana ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili, ilikuwa nzuri.
Ndio.
Ni vile ambavyo tunaposema kuna mmoja alifanikiwa kutokana na mpango wake na mwingine hakufanikiwa kutokana na mpango wake.
Okay.
Walimu walijitahidi sana kutengeneza tactical disciplines nzuri kwa ajili ya kuelekea kwenye ile game. Mwalimu wa USM Alger alifanikiwa kwenye tactical discipline yake, kwa sababu mwalimu wa USM Alger na USM Alger kwa ujumla, wao walikuwa wanahitaji sare tu, walikuwa wanahitaji pointi moja ili kuendelea na mashindano kwenye ile mechi.
Okay.
Kwa hiyo walichokipata Dar es Salaam kwamba sisi tunaenda, ikitokea tukiwafunga sawa, lakini mpango wetu namba moja ni kuzuia tusifungwe, na walifanikiwa kwa hilo.
Ya, ukuta ulikuwa mkubwa sana.
Walikuwa wanazuia kwa kutumia low block formation. Maana yake ya low block formation, watu wanachokifanya wanakuachia wewe ukae na mpira, chezea mpira unavyojisikia wewe, lakini ukifika kwenye mstari wa 18, ile yadi ya 18 kuja kwetu sisi kumfikia golikipa wetu inakuwa kazi, kwa sababu tunakuwa si chini ya 9 kwenye eneo letu.
Ndio.
Walikuwa very compact, very physique, walikuwa na nguvu, wanafika kwa wakati, wana block mipira, walifanya kila kitu, waliwaachia Yanga wacheze mpira, na ndio maana possession mpaka mpira unaisha Yanga walikuwa 73 kwa 18 kwa 17 za wale jamaa za USM Alger.
Ndio. Okay.
Kwa upande wa Yanga Afrika, ninachokiona mimi na kwa mawazo yangu, walichokosea cha kwanza selection ya kikosi.
Ndio.
Mwalimu alimwanzisha Kennedy Musonda, wakati Kennedy Musonda ni ball holding, so ball carrying. Musonda ni mtu ambaye mmeshapata matokeo sasa, mtu ambaye anaweza akakaa na mpira hata at least sekunde 5 10, huku mnapanga mipango mingine. Kumwaweka Pacome Zouzoua nje, maana yake unapunguza zile kasi za mashambulizi.
Ndio.
Anajikuta Aziz Ki yuko peke yake kwenye kuanzisha transaction za kwenda kwa upinzani. Mwisho wa siku wanajikuta wanakutana na ukuta wa watu karibuni 8 7 ambao hawawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo Yanga Afrika selection ya kwanza ya mwalimu ilikuwa mbovu.
Ndio.
Yanga Afrika itakiwa wamwanzishe Pacome Zouzoua kuanzia kipindi cha kwanza, sababu hata kama ulifuatilia game bwana Thejinnaz platform, uliona kipindi cha pili alivyoingia Pacome, kidogo flow ile ya Yanga tulikuwa tunaiona.
Ndio. Ya, kabisa.
Flow ya Yanga tunaiona, unaona kabisa zile mipishano, zile gusa achia wanazosema wao Yanga Afrika kidogo tulikuwa tunaziona, twende kwao, kidogo tulikuwa tunaziona, na alivyoingia na Chama, na hata sababu ya Chama ilichelewa kidogo.
Gusa achia twende robo finali. Ndio.
Kwa hiyo kwa jana Yanga Afrika na hizi mwalimu alikosea kwenye selection yake, lakini naam,
Kwa mfano, okay. Kwa mfano ungepata nafasi wewe kwa siku ya jana upange kikosi cha Yanga, ungekipangaje?
ndio. Kosi cha jana kama kilivyoanza hakikuwa vibaya sana, ila unajua kwenye mpira kuna nafasi moja unaweza ukaikosa ya muhimu, na ndio maana hata wenzetu unakuta wana mchezaji ambaye ni mchezaji muhimu wa timu.
Ndio. Okay.
Kilichokosi jana, kikosi kilikuwa vizuri. Sehemu moja tu ambayo mimi naizungumzia ni ya Kennedy Musonda. Kennedy Musonda itakiwa akae nje aanze Pacome Zouzoua.
Ah, okay.
Kikosi kilikuwa vizuri, lakini kwa upande wa Kennedy Musonda na baadaye, kwa sababu ukiangalia Boka alikuwa anafanya kazi yake vizuri, lakini Shadrack Isaka Boka alishindwa kubadilika kutokana na mpira ambavyo ulipokuwa unaenda, kwa sababu alikuwa anajaribu sana kupiga cross ambazo zilikuwa zinablokiwa.
Ndio.
Na hisi kuanzia dakika 60 ingetakiwa atoke aingie Kibabage ambaye alikuwa na uwezo wa kucut in na kuingia ndani, kwa sababu wale walikuwa washajua kabisa huyu anapiga cross, cross zake zote zilikuwa zinablokiwa. Kwa hiyo cross zilikuwa haziingii kwenye 18 ya wapinzani. Kwa hiyo naamini kipindi cha pili kama kuanzia dakika 60 ilikuwa ni zamu ya Nixon Clement Kibabage kuingia na kufanya zile cutting zake za kuingia ndani na kutengeneza V passes ambazo zingeweza kuwakuta wakina Prince Mpumelelo Dube, zinakuta loose ball kwa wakina Mudathir Yahya basi ambao wana uwezo wa kupiga ile mipira long range, wakina Clement Mzize wanaweza kupiga long range kwa kucut in kwa Kibabage na kuweza kutoa outer passes, ingesaidia sana kwa mechi ya jana.
Ah, okay. Lakini haujatupangia kikosi chako, yani wewe kwa mtazamo wako.
Na ndio maana nimezungumza kwa mtazamo wangu, kikosi cha jana kilikuwa hakina shida, lakini sehemu moja ambayo naizungumzia mimi ni kwa Kennedy Musonda kuanza wakati Pacome Zouzoua yuko nje. Kikosi chote kilikuwa kiko vizuri, kilikuwa vizuri, alipanga kikosi vizuri.
Okay.
Na kingine kinachokiona kwa yule mwalimu, hana plan B. Kwa sababu mwalimu unapoingia kwenye game lazima uwe na plan tatu. Una plan A, B na C.
Ndio.
Unapoona plan A inafeli, unajaribu kuanzisha plan B, then hata plan B ikifeli unajaribu kuingiza plan C. Mwalimu kastiki na plan ile ile kuanzia mwanzo. Tunamkumbuka mwalimu Gamondi alikuwa ni mtu ambaye anaweza kawa na plan A akaingia nayo. Akikaa akifanya substitution zake tatu nne, unaona kabisa kachange hadi formation, kaenda kwenye plan B, na ni mara nyingi sana ilikuwa inampa mafanikio. Tumeweza kuangalia mechi kadha kadha wa kadha wa kadha za nyuma ambazo zimepita za CAF Champions League za msimu uliopita.
Ndio.
Tumeona mwalimu Gamondi msimu uliopita alipoingia kucheza na Mamelodi Sundowns, alicheza nao kwenye plan B, sio plan ya kwake yeye, akawaachia mpira Mamelodi, akabaki nyuma na akaweza kuwawini. Kwa hiyo mwalimu naye jana alishindwa kuwa na plan B pia. Hiyo ilichangia, hakuwa na plan B kabisa ya mchezo. Alistiki pale pale, akajaribu kucheza mpira wake ule ule wakati wapinzani wameshausoma, ikawa ni rahisi kwao kublock. Kila mashambulizi yakija Yanga wana block, kila mashambulizi yakija Yanga wana block. Mwisho wa siku uliona kabisa mpaka dakika za mwisho Yanga wamechoka, kwa sababu kila walichokuwa wanakifanya kinaishia mikononi kwa wapinzani.
Daise, safi sana. Na ni neno gani ambalo unatamani kuambia mashabiki wa mpira Tanzania au mashabiki wa Yanga?
Ni kujipanga kwa msimu ujao, kwa sababu hakuna namna, ndio mashindano yalipo. Mashindano unaposhindania shindano lolote, tunaona hata Ulaya huko timu kubwa zinaingia kwenye mashindano zinafeli.
Ndio.
Tunaona Brazil wana muda mrefu hawajachukua kombe la dunia na ni timu kubwa.
Ndio.
Tunaona Man U wana struggle. Ni transaction za kawaida kwenye football, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo cha msingi wao wapole, waiamini timu yao, waamini mwalimu, waamini viongozi wao, ili wajipange vizuri kwa msimu ujao, kuliko labda kuanza kuleta chokochoko na mvurugano ambao unaweza ukawavuruga wakawa hawako vizuri hata kwenye msimu ujao na wakashindwa kutetea ubingwa wao. Bado kwa sababu bado sisi wana ubingwa wa ligi ya Tanzania bara wanatetea, inabidi waendelee kusimama imara, wasapoti timu yao ili waweze kufanikiwa kutetea kombe lao la ligi.
Aisee, safi sana bwana Asumani. Na swali moja la kizushi sana linalohusiana na biashara.
Karibu sana ndugu yangu.
Unajua mpira ni mchezo ambao unafuatiliwa na watu wengi sana duniani.
Kabisa kabisa.
Na huwa tunaona baadhi ya wachezaji wa nje wakiwa wanapata dili mbalimbali kutoka kwenye makampuni mbalimbali ya mavazi na mavitu mengine, lakini kwa kibongobongo hapa bado hatuoni wachezaji wakipata dili hizo.
Ndio.
Unadhani ni sababu ni nini?
Hapo ni perception tu.
Ndio.
Naamini tunaanza tunaelekea huko, japokuwa na kwa maoni yangu pia naona spidi ni ndogo, ila kidogo kidogo tunaelekea huko, tunaenda huko mdogo mdogo.
Ndio. Ndio.
Tunawajaribu kuona wachezaji wanajaribu kupata matangazo, kama anaona sasa hivi kuna tangazo la GSM anatoa, namuona Dickson Job yupo kwenye lile tangazo. Ni kidogo kidogo tunaenda huko, kwa sababu mpira wetu sisi ulikuwa wa ridhaa kipindi cha nyuma, kabla ya kufanya hizi transaction na kwenda kuwa mpira wa kulipwa.
Okay.
Kwa hiyo na ndio maana hata wazazi kipindi cha nyuma ilikuwa kama unataka unacheza mpira wanaona ni nafasi ambayo wewe unaenda kupoteza zaidi kuliko kupata.
Okay. Yaani kweli
Lakini ni kidogo kidogo tunaenda, ni vitu ambavyo vinahitaji muda. Kama unavyozungumza ni kweli, mpira ni biashara na sio biashara ndogo, ni biashara kubwa.
ni biashara kubwa sana.
Kwa sababu biashara ambayo inaweza ikawakusanya watu zaidi ya milioni 60 kwa wakati mmoja kwenye kiwanja kimoja cha mpira kwa wakati wa dakika 90 tu, lisali 1.5, si biashara ndogo ujue.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Watu 60 kwa muda mmoja ni biashara kubwa sana. Ni maana unaweza ukafanya biashara kubwa ukiachilia mbali kufuatilia kwenye platform za TV, Azam wamewekeza, yani unafuatiliwa yani kila sehemu sasa hivi, ukiingia YouTube, ukiingia wapi, ni biashara ambayo kwa kusema kweli wafanyabiashara bado nahisi wanaichukulia poa, lakini tunaenda tunakuwa kidogo kidogo, tutafika huko ambako tunatakiwa tufike, kidogo kidogo tutafika.
Ndio. Ya, ni kweli kabisa. Nadhani ni time ya wafanyabiashara kuangalia hawa wacheza mpira kwa jicho lingine, kwa sababu ni watu wanaofuatiliwa sana.
Kusanuka, kushtuka na wao, ndio kweli kabisa.
So wanaweza wakatumia hawa watu kuweza kupeleka vitu vyao sokoni.
Ya, ni kweli, kweli kabisa kabisa. Ni kujipanga tu na kuangalia ni namna gani ambapo wanaweza wakawafikia walaji wa hiyo, sababu ni kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana kukuta hata wadada uwanjani,
Ya, ni kweli, kweli kabisa.
lakini sasa hivi tunaona ukiachia viwanjani, kwenye vibanda umiza tunavyokaa, unakuta wadada wapo wamejaa. Na kama unavyojua biashara yoyote ikianza kupendwa na wadada na watoto, biashara hiyo ni kubwa, ishaenda hiyo.
Hiyo imeondoka. Kabisa, kabisa.
Tunaona wanamuziki wenzetu wakitoa muziki, ukianza kuimba na watoto ukapendwa na wadada, tunaona muziki unaenda.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ni wafanyabiashara kusanuka sasa na kuangalia aina ya bidhaa ambazo watawapa walaji. Mimi wakati mwingine najaribu kuwalaumu hata viongozi wa hivi vilabu, sababu ingetakiwa waanze hata kuangalia hata nguo za kike za kutengeneza ambazo zitakuwa na nembo ya vilabu vyao, ambazo wakiwawekea sasa wale wadada watakuwa wanavaa zile nguo za kike, vijiola labda lete kwa mfano magauni nini, au labda kama ni shorts zile za kike, wajaribu kubalance kuliko kuangalia tu biashara ya mpira ni ya wanaume.
Ndio. Ya, ni
Mimi ninachokiona sasa hivi bado wanafikiri kubezi kwamba wanaamini biashara ya mpira bado ipo kwa wanaume, lakini ni biashara ambayo imeshasambaa sasa kila sehemu.
ya.
Wakijipanga vizuri, ni biashara ambayo itawalipa sana, kwa sababu ni biashara ambayo inafuatiliwa kwenye kila pande za dunia, kwenye TV, kwenye platforms, YouTube, ukiingia Instagram, WhatsApp, kila sehemu watu wanazungumzia mpira. Kwa mfano leo ni whole siku, ni siku nzima watu watazungumzia namna Yanga toka. Kwa hiyo kama una biashara yako itaonekana kwa vile kuzungumziwa tu Yanga toka.
Ya,
Sasa unakuwa umeitangaza vizuri biashara yako, kama wafanyabiashara watafanya, itakuwa ni biashara ambayo itawalipa sana.
ni kweli. Na okay, fine. Na cha mwisho kabisa ambacho tungetamani kusikia kwako we kuhusiana na mpira, chochote kile ambacho unajisikia kutuambia muda huu hapa.
Sana. Ndio. Asante sana. Ningependa sana kuzungumzia hapo kwenye biashara kwa sababu mpira kama mpira football tunazungumzia kila siku unajua.
Ya, ni kweli.
Lakini ningependa kuzungumzia hapo kwenye biashara kwa sababu ni jambo kubwa sana na ni zuri sana umelizungumzia.
Ndio.
Nachopenda kusema na kwa maoni yangu mimi, napenda kupitia platform hii ya Thejinnaz platform, ningependa kuwasanua wafanyabiashara waangalie namna ambavyo mpira utawalipa sasa, watautumia mpira as business.
Ndio. Ya, ni kweli.
Wakiwekeza vizuri, wakifanya mazingira yao mazuri, they can do business, they can make market, wakafanya marketing, kutumia mpira itawapei, kwa sababu kitu ambacho kinafuatiliwa daily to daily, kinafuatiliwa. Kwa hiyo mimi ningependa kuwasisitizia wafanyabiashara, shareholders, makampuni mbalimbali, hata wafanyabiashara wadogo wadogo wanaweza wakajaribu kutumia biashara zao, kutumia mpira.
Yes. Ndio.
Unajua mtu unaweza ukawa una saluni, labda let's say unabeba shop ya kwako, ukatafuta wachezaji wako wawili watatu ambao ni ukawatengenezea, bana, nyie mtakuja kuwa mnafanya kila kitu kunyoa na nini kwenye saluni yangu.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio.
At the end of the day wale wakazungumzia kuhusu saluni yako.
Then
Akizungumzia mtu kama Aziz Ki kuhusu saluni yako, haujaenda mjini kweli?
umeenda mjini. Umeenda mjini.
Watazungumza wangapi? Ni wangapi wanafuatilia Instagram ya Aziz, wangapi wanafuatilia platform ya Yanga Afrika? Yaani kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wafanyabiashara saizi ya kati tu wanaweza kuvitumia kupitia hao wachezaji na wakaenda mbali, ukiachia mbali na makampuni makubwa ambayo wanaweza wakafanya.
Ya,
Mimi naamini kabisa singekuwa Yanga Afrika na mazingira na ukubwa wa Yanga Afrika, sidhani kama GSM ingekuwa kubwa kiasi hiki. Huo ni mfano mdogo tu ambao watu wanaweza wakaangalia.
yani kweli, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Na imani kabisa umeweza kujifunza kitu kupitia mahojiano haya Lakini nilikuwa natamani sana kuona comment yako, wewe unaongeleaje kuhusiana na game ya jana, au sio bana? Lakini pia unaongeleaje mpira kwenye engo ya biashara? Nilitamani kuona maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Mpaka wakati mwingine tena, chao.